Israeli asema hivi:
Ndiyo,
kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa.
kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa.
Nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini, lakini hamkukubali.
Bwana Yesu apewe sifa. Mmekubali au mmekataa? Anasema mkirudi na kustarehe mtafanyaje? Mtaokolewa. Manake ukiamua kumwamini Yesu, ukiamua kumfuata Yesu, ukiamua kumpokea Yesu kuwa Bwana wako na Mwokozi wako, ukaifanya nafsi ya Yesu kuwa dhabihu, kuwa sadaka kwa ajili ya dhambi zako, kwamba wewe ulitenda dhambi, Yesu Kristo akatoa gharama ya nafsi yake kwa ajili ya wokovu wako, na kwa sababu hiyo wewe ni mtu salama, usiyedaiwa, usiye na deni. Kwa sababu hiyo ukaamua kustarehe, ukaamua kuondoa mashaka, ukaamua kuondoa wasiwasi, ukaamua kuondoa hofu, ukaamua kutumainia katika kila alichofanya Yesu msalabani kwa ajili yako. Sema utaokolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Mkirudi na kustarehe mtaokolewa. Asema nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini. Manake nini? Manake ni kweli una shida, ni kweli una tabu, ni kweli picha unayoiona mbele haikupi uhakika wa kile unachotamani kama utakipata. Hakuna asilimia hata moja inayoonyesha kwamba njia yako ni ya mafanikio, lakini nasema unatakiwa kufanyaje? Kutulia na uwe na tumaini katika yule uliyemwamini, uwe na tumaini katika yule uliyemfia, uwe na tumaini katika neno la neema yake. Nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka nyuma tulijifunza somo tukaona kwamba Mungu aliwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri kwa mbwembwe nyingi, kwa mbwembwe nyingi. Mungu alionyesha mbwembwe kweli, ishara nyingi. Walipofika jangwani, akasema hawa watu sasa, pamoja na ni jangwa, unajua jangwa ni siku ya ni sehemu ya shida. Jangwani hakuna maji, jangwani hakuna kivuli. Bwana Yesu apewe sifa. Jangwani hakuna duka. Kama mtu mmoja tumeenda kwa maombi, akafika mahali siku ya pili akatuchenjia, akasema jamani, hapa hakuna duka tupate juisi. We, juisi wakati watu wamefunga unataka juisi? Asema hakuna hata genge tupate ndizi mbivu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa jangwani hakuna ndizi mbivu, hakuna moro. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema katika jangwa hili wana wa Israeli wanatakiwa kuishika Sabato. Maana kufanyaje? Kustarehe jangwani, kustarehe jangwani. Na hapa anasema nguvu zao zitakuwa katika kutulia na kutumaini. Rudi ustarehe. Starehe yako itokane na imani ulionayo kwa kile alichofanya Yesu msalabani kwa ajili yako. Anasema utaokolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto kubwa iko hapo. Ndio, tabu ni kubwa. Ukiangalia hakuna hata asilimia yoyote inayoonyesha kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Unaonekana kama watu walioachwa, watu wasio na Mungu, ama watu walio na Mungu dhaifu. Unaonekana kama watu waliomwasi Mungu wao, hivyo wanatumikia adhabu. Si unanielewa? Nikiongea lugha hiyo unanielewa? Kwamba huyu mtu amemwasi Mungu wake, hivyo anatumikia adhabu. Ndivyo unavyoonekana, lakini wewe katika moyo wako unajua kwamba ninamcha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiogope, mwambie jirani yako usiogope. Unatakiwa kuamini.
Unatakiwa kustarehe, unatakiwa kutulia na kutumaini. Narudia tena, isiyokufa haifanyeje? Isiyokufa haioti. Ili mbegu iweze kuota ni lazima, ili mbegu iweze kuota ni lazima. Sasa kama wewe hauko tayari kufa, ujue hauko tayari kuota. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hatua ya kutoka kwenye ufalme wa giza na kuingia kwenye ufalme wa nuru. Ukimwamini Yesu, ukamuungama kwa kinywa chako kuwa ni Bwana, kwamba Mungu alimfufua katika wafu, ukaamini kwa moyo wako, unafanyaje? Unaokoka. Unabadilisha uraia. Unatoka gizani unaingia nuruni, unatoka kuzimu unaingia mbinguni, unatoka kwa shetani unaingia kwa Mungu. Lakini kwenye maisha ya mwili ile transition inaweza ikachukua muda. Si unanielewa? Kile kipindi cha mpito kinaweza ikachukua muda. Kwa nini? Kwa sababu ni kipindi ambacho akili yako inatakiwa kubadilishwa. Akili, fikra zako zinatakiwa kubadilishwa. Sisi tunaelewa? Fikra zako zinatakiwa kubadilishwa, kuondoa ukutu, kuondoa kutu, kuondoa uchafu ulioenezwa na adui, ulioenezwa na miungu, ulioenezwa na maisha ulioishi, sumu zilizoingia wakati ule, na kuleta mtu mpya aliyekusudiwa katika Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Nyie wahudumu huko mnatakiwa kuwa makini sana, sio mnakaa mnashangaa shangaa. Mtu akija ibadani akae ibadani, sio unakuja ibadani alafu unaenda kutafuta valuu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanakuja ibadani alafu wanaenda kutafuta valuu. Inaitwa valuu? Clevanti. Sasa mimi nikikuona nitakupiga ngumi za kiroho, lakini sitakutoa nuru mwilini. Clevanti huko. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukitoka nyumbani kwako kuja ibadani, umekuja wapi? Ibadani. Mimi nakwambia hata kama wewe ni mume wa mtu, mimi makofi nakutia. Kwa sababu umekosa adabu. Yaani uache kunywea huko uje kunywea kanisani. Nakutia. Mnacheka. Muulize Maliki. Bwana Yesu apewe sifa. Okay. Hakuna safari ya Mkristo ambayo haina jaribu. Unanielewa? Haina jaribu. Ni katika jangwa tunatakiwa kuonyesha ibada ya mioyo yetu kwa Mungu aliyetuita, kwa Mungu aliyetuumba, kwa Mungu aliyetufanya. Kuna watu akiwa kwenye tabu anajifanya kana kwamba hayuko taabuni. Ngoja nikwambie, tabu kama Mungu ameamua upite taabuni, hakuna jinsi ambavyo utaepuka kupita taabuni. Kama Mungu ameamua upite taabuni, utapita taabuni. Japokuwa Mungu hatakupitisha taabuni, isipokuwa Mungu atapita na wewe taabuni. Si unanielewa? Mungu hakupitishi taabuni. Taabuni unapitishwa na nani? Na mjaribu ambaye ni nani? Ni Ibilisi. Anachofanya Mungu ni kile ambacho shetani hajui. Kama wewe umemchagua Yesu na kumwabudu katika roho yako, ukaamua kuambatana naye, ukaamua kushikamana naye, ukishamjua vema kwamba huyu ndiye Mwokozi, huyu ndiye Bwana, huyu ndiye nguvu, huyu ndiye afya, huyu ndiye ushindi, huyu ndiye mafanikio, huyu ndiye starehe yangu, huyu ndiye sabato yangu, ukaamua kushikamana naye, Shetani atafanya kila ambacho hajui. Atakuingiza tabuni, alafu Mungu atafanya kila ambacho shetani hajui. Si unanielewa? Mungu atakuwa pamoja nawe tabuni. Unanielewa? Atakuwa pamoja nawe. Ndipo shetani atakapoona kumbe pamoja na kuwasha moto huyu jamaa mbona hateketei, pamoja na kuongeza maumivu mbona sisikii kilio. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Lakini anakuhitaji wewe ukaze moyo kwake. Moyo wako lazima ukaze kwa nani? Kwa Kristo. Wale wanaoenda kwa Kristo kwa sababu ya vitu, mara nyingi wakivipata wanaacha. Nikamuuliza tena Jumapili hapa, nikamuita mshirika mmoja, nikamuuliza, hebu njoo niambie fulani yuko wapi? Akasema fulani siku zote anasema kwamba amekuja hapa kwa sababu ya shida zake, lakini siku zikiisha atarudi kwa baba yake na mama yake. Manake kuli alikokuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nataka nikwambie kitu. Baba na mama wana kazi ya kuzaa na kulea. Si unanielewa? Lakini ukishakuwa mtu mzima unatakiwa kutafuta maisha yako. Unanielewa? Unatakiwa kutafuta maisha yako. Kwa hiyo hauwezi kumwabudu Mungu katika roho na kweli kama umjui huyo Mungu. Lazima kitu cha kwanza utafute kumjua, ndicho kitakachokusaidia. Na watu wengi wanafikiri kwa sababu wamemwamini Yesu basi mambo kwao ni tambarare. Ngoja nikwambie, hakuna dhambi kubwa kama kutokumwamini Mungu. Na hii dhambi inakuja wewe unayemwamini Kristo unaposhindwa kumtumainia katika taabu yako. Unaposhindwa kumtumainia katika taabu yako, ndipo taabu inapoingia. Bwana Yesu apewe sifa. Usifikiri kwa sababu umeokoka. Ngoja niwaambie, kuna matajiri humu, Kuna matajiri. Unakuta ana milioni zake 20 benki, ana milioni zake 50 benki, ana milioni zake 100, 200, 300. Sasa unaweza ukafikiri kwamba mtu kama huyu hawezi kuingia tabuni kwa sababu pesa huleta jibu la kila, huleta jawabu la kila kitu. Si kweli. Kuna mambo ambayo fedha haiwezi kuwa na majibu yako. Hebu niambie, kama muelewani na mke wako nyumbani, fedha itasaidia? Itasaidia? Haya, mtoto wako ni mvuta bangi, fedha itasaidia? Itakachosaidia ni mtoto atumie hiyo fedha kuongeza msokoto mkubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo fedha haina majibu yake. Kuna watu wameenda hospitalini, wana kila kitu wanachohitaji, wanacho. Wameenda hospitalini, wamekosa majibu ya afya zao. Fedha imeshindwa kuwasaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kitakachokusaidia wewe ni kujua kwamba katika njia zako zote uko upande wa nani na ni nani yuko upande wako. Unamwabudu nani? Nilisema juzi kwamba katika kila wazo, katika kila neno, katika kila tendo ni ibada. Lakini hoja inakuja, hiyo ibada inaelekea kwa nani? Ni kwa Mungu wa kweli au ni kwa shetani? Bwana Yesu apewe sifa. Mama, twende Joshua.
Fimbo ukawakusanye
Nisikilize, Mungu amesema na nani? Na Musa akamwambia, twaa ile fimbo yako.
mkutano, wewe na Haruni na ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba.
Rudia tena ili wasikilize. Sikiliza.
Amen. Twaa ile fimbo ukawakusanye mkutano,
Yohana, sikiliza.
wewe na twaa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao.
Anza kusoma upya. Asante. Agizo la Mungu ni nini? Achukue fimbo, alafu awaite wale jamaa zake, sawa, awatokezee maji katika mwamba. Bwana Yesu apewe sifa. Mama, unaenda wapi tena? Bwana Yesu apewe sifa. Rudia kusoma.
Twaa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini nimerudia rudia? Nataka uelewe agizo. Agizo ni Musa atwae fimbo, aende kwenye mwamba, awaite wana wa Israeli, alafu aseme na mwamba, au amuru mwamba ufanyeje? Utoe maji. Endelea kusoma mama.
Musa akaitwaa hiyo fimbo kutoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru. Musa na Haruni wakawakusanya kusanyiko mbele ya mwamba,
Safi kabisa mpaka hapo.
akawaambia, sikieni sasa enyi waasi,
Musa kaanza vibweka. Kawaambia wana Israeli, nyinyi waasi vichwa ngumu nyie, sogeni hapa.
je, tuwatokezee maji katika mwamba huu?
Je, tuwatokezee maji, tuwape maji sasa hivi? Nyie vichwa ngumu, nyie waasi, tuwape maji sasa, maana mnanungunika hamna maji. Tuwape maji sasa, tutoe maji katika mwamba huu.
Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo,
Kwa agizo la nani? Mungu amemwambia twaa fimbo, uwachukue wana wa Israeli, uende useme na mwamba ufanyeje?
toe maji,
Utoe maji. Yeye kaenda pale, kachukua fimbo, kautandika mwamba fimbo.
akaupiga. Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili,
Tena sio mara moja, mara mbili.
maji yakatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Bwana akamwambia Musa na Haruni,
Bwana akamwambia Musa na Aroni,
kwa kuwa hamkuniamini mimi
sikia, kwa kuwa hamkuniamini mimi, hamkunitumainia mimi.
ili kunistahi mbele ya macho
Kwa sababu kama mngeniamini mimi, mkanitumainia mimi kwa kufuata maelekezo yangu, mngekuwa mmenistahi. Si unanielewa? Mngekuwa mmefanyaje? Mngekuwa mmenistahi, ama mngekuwa mmenistiri mbele ya wana wa Israeli.
Israeli.
Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa kuwa mmekwenda kinyume, hamkunistahi mbele ya wana wa Israeli.
Kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowapa.
Kwa sababu hiyo,
Maji haya ni maji ya Meriba.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hiyo Musa na Aaron hawakuingia katika nchi ya Kanaani. Hawakuingia. Lakini kosa lao ni nini?
Kutokutumaini.
Kosa lao ni nini?
Kutokutumaini.
Kutokutii maagizo ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kweli Musa alikuwa rafiki wa Mungu. Mpaka leo Bible inasema kwamba Musa alizungumza na Mungu ana kwa ana. Na anasema akiwako nabii kati yenu, mimi Mungu nitasema naye kwa ndoto au kwa maono, lakini si kwa mtumishi wangu Musa, kwa sababu mimi na Musa tunaongea mdomo kwa mdomo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa sababu Musa alishindwa kumwabudu Mungu katika roho yake, alishindwa kumtumainia Mungu, alishindwa kuamini kwamba Mungu anaweza kufanya yale aliyoahidi, kilichotokea akamwambia hautaingia, hautaingia. Bwana Yesu apewe sifa. Na Aroni akaambiwa hautaingia. Mimi nimesema mkaseme na mwamba mkiwa na hiyo fimbo, alafu hiyo fimbo mmeenda kuupiga ule mwamba. Sasa adhabu yenu, hamuingii Kanaani. Musa akambembeleza Mungu, Mungu akamwambia sikia, sitaki maelezo, nenda mlimani ukafe, nenda ukaione nchi kwa mbali, lakini hutaingia. Bwana Yesu apewe sifa. Manake lile tendo liliharibu ibada yote ya nani? Ya Musa. Liliharibu ibada ya Musa. Aliingia Musa alikufa, lakini si kwa majira ya Mungu. Alikufa kwa sababu ya makosa yake. Utaniambia kwenda mbinguni, mbinguni alienda. Si unanielewa? Mbinguni alienda. Lakini kwa sababu alikosa utii, moyo wake ulishindwa kumwandama Bwana kama Bwana alivyotazamia, akampunguzia siku. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumwabudu Mungu katika roho kunakuja pale ambapo unamwamini katika mambo magumu. Kilichomtia kasirani hata Musa ni kwa sababu Biblia, ukisoma Biblia inazungumza kabisa kwamba wana wa Israeli walimkosesha Musa. Kwa nini? Kwa sababu walimzonga, walimzonga zonga, wakamnung'unikia. Kwa sababu hiyo akakosa utulivu wa ndani. Kwa hiyo alienenda kwa miemko iliyotokana na misukumo ya manunguniko na malalamiko na mabezo na kutukanwa kuliko toka kwa wana wa Israeli. Akasema, kama ni hivyo sasa nishajua nyie vichwa ngumu. Sasa mtajua kwamba mimi nani. Tunawatokezea maji katika Mungu. Tuwatokezee. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anasema kumbe jeuri. Bwana Yesu apewe sifa. Akakatiza safari yake. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa na tabu inayokuzonga, ile tabu ikaondoa imani yako kwa Mungu, ikaondoa tumaini lako kwa Mungu, hata ukafupisha siku zako, ama ukarefusha kipindi cha tabu yako. Si unaeleweka? Kwamba kama ungetumaini, kama ungestarehe, Mungu angeondoa maadui zako upesi. Lakini kwa sababu wewe ni mtu double standard, leo unasema Mungu anaweza, alafu ukikaa pembeni unasema Mungu mbona umechelewa hivi? Bwana Yesu apewe sifa. Maanake wewe hauna imani kwa Mungu, una mbadala. Kwa hiyo wakati Mungu alitaka alete majibu kesho, kwa sababu ya hali yako ya ndani, kwa sababu ya hali ya moyo wako, unakuta muda wa kukaa kwenye hilo jaribu unafanyaje? Unaongezeka. Anasubiri moyo utakaporudi kwake.
Anasubiri tumaini litakaporudi kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anayeabudu katika roho ni lazima awe ameshawishika. Ni lazima awe ameshawishika kwamba Mungu yuko upande wake katika hiyo taabu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama ameshawishika kwamba Mungu yuko pamoja naye katika hiyo taabu, katika hiyo pito, katika hiyo mazingira, na ndipo anapotakiwa kumwabudu Mungu wake katika roho, atamwambia Yesu wastahili sifa katika hiyo taabu. Wengi mnaimba sina mwingine zaidi yako, sina mwingine Yesu, lakini ikifika una taabu unampata mwingine. Lakini hii sina mwingine unatakiwa uinene hata pale ambapo uko tabuni, pale ambapo unaona sifuri sifuri sifuri, unaona giza, unatakiwa useme sina mwingine zaidi yako Yesu. Yaani lazima umwambie kwamba Yesu, ni kweli nikiangalia mbele sioni, lakini nikirudi kwenye maandiko na kuona wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa macho ya nyama sikuoni, sioni msaada, sioni mtu, lakini kwa macho ya roho ndio napoweza kukuona. Macho yangu ya nyama yanaona giza, yanaona tabu, yanaona misongo, yanaona mambo hovyo, lakini nikirudi kwenye maandiko ndipo napokuona wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Niliwaambia juzi kwamba ukijitazama wewe Richard, hakuna siku ambayo unatosha. Yaani kwamba itafika siku tosha, haipo. Haipo na haitakuwepo. Kwa nini? Kwa sababu nikimuita mmoja mmoja sirini, waliokoka wale krimu, au nikachukua wahudumu mmoja mmoja sirini, unaweza ukakuta dhambi zako ni nyingi kuliko mwabudu shetani. Mimi nakwambia, hautuite mmoja mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Tukienda kwa jinsi ya mwili, lakini tukienda kwa jinsi ya roho tunaikuta neema. Bwana Yesu apewe sifa. Tukienda kwa jinsi ya roho tunaikuta neema, tunakuta sheria ya roho uzima ule ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu, ambaye imetuweka huru mbali na sheria ya dhambi, na kwa kuwa yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile imekuwa dhaifu kwa sababu ya mwili. Wewe si uko mwilini. Mungu kwa kumtoa mwanae aliye katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya sheria yatimizwe ndani yetu sisi tusiende kwa kufuata mambo ya bali mambo ya ehe. Sasa hiyo sheria ndio inayotusimamisha hata kutumika mbele zake. Unanielewa? Si kwamba sisi ni hodari, Sheria. Sheria. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna mambo ambayo siwezi kushuhudia kwa sababu tuko na watoto kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nakumbuka nilivyookoka mimi nilikuwa mlevi. Hakuna mtu aliyeniambia niache ulevi. Umenielewa? Hakuna. Lakini nilijua nikiokoka lazima niache, na nilipookoka nikaacha pombe. Nishaenda mpaka kwa mganga kutafuta dawa ya kuacha pombe, lakini nikashindwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nilivyookoka nilikusudia kuacha uzinzi, na nikakusudia kabisa, lakini nilishindwa. Mimi nilishindwa kushinda uzinzi. Si kwamba nilizini, lakini nilifanyaje?
Nilishindwa kushinda uzinzi kwa sababu na huwa inanirudia kwamba Mungu alitaka kunionyesha uwezo wake. Wanawake watatu walinijaribu, wanawake watatu walinijaribu, na kama Jovin walinishinda. Lakini Mungu akaniokoa kutoka mikononi mwao kwa namna ambavyo mimi sikuweza kujua. Si unanielewa? Bwana Yesu apewe sifa. Nakumbuka mmoja wa mwisho, Yesu baada ya kuniokoa, sikulala hata usingizi siku hiyo. Nikasema Bwana, naanza mafungo sasa hivi, naanza mafungo. Nikaingia kwenye maombi kwanza usiku, nikaingia kwenye maombi. Na kesho yake nilikuwa nasafiri, nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa Bukoba mjini. Kesho yake tulikuwa na safari ya kwenda Kampala. Sasa rafiki yangu aliokoka, mimi nimeokoka. Tumefika Kampala. Kampala ni mji wa milima milima. Jamaa amenitembeza, mwenzake nimefunga usiku usiku, ule mfungo ulivyonikamua hapo ni masaa 36, masaa 36. Lakini ule mfungo ulinikamua hotelini, nilitambaa kwenda bafuni, nilitambaa, siwezi kunyanyuka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tangu hapo fuata, naona kama ni neema, kama navutia fulani, nawavutia, unanielewa? Kwa hiyo nawapa nafasi ya kufanyaje? Kuwasikiliza. Yaani natoa nafasi ya kuwasikiliza. Imani chanzo chake ni nini? Kwa hiyo usimpe adui yako nafasi ya kumsikiliza. Mtu anakuambia nakupenda, alafu na wewe unajua weusi wako mzuri, na wewe hey, yani kama Black America, na wewe ndio unakwisha. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni kwa wote, wanawake na wanaume. Usimpe mtu anayekutongoza wewe umeokoka nafasi ya kufanyaje? Ya kumsikiliza. Ukishajua huyu lengo lake ni baya, mkaripie hapo hapo, mkeme hapo hapo, mwambie we, mimi sio staili hiyo. Sawa? Kama urafiki kuanzia leo ufe. Bwana Yesu apewe sifa. Na tangu hapo nikapata akili, nikishajua huyu lengo lake ni kuniangusha, namwambia halo, mimi sio staili hii. Mwingine alinifuata ofisini hapo, akaniambia unajua mchungaji, nikamwambia we. Nikamwambia hapa sipo, umepotea. Najua ndio, nikamwambia we, unamfanyia nani? Unaweza wewe? Bwana Yesu apewe sifa. Mwingine amekuja hapa ametumwa kabisa, kuna wachungaji wawili hapo, nenda kawaangushe, nenda kazini nao. Katumwa hapo, nenda kazini nao. Akaja akajifanya mshirika, akabatizwa, lakini anataka anawinda wachungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Akawakosa wachungaji na kanisa akaacha, na akasema mimi nimekwenda pale niwapate, nimewakosa, sasa basi. Sasa kama yuko mwingine huko, ora. Ora. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kumwabudu Mungu katika roho, lazima ujue nafasi ya Mungu wako katika tabu unayopitia, nani yuko upande wako? Nimwambia jinsi nilivyoshindwa, Mungu akanisaidia, lakini ilikuwa ni shule kwangu kwamba bila yeye mimi siwezi chochote. Bwana Yesu apewe sifa.
Bila yeye mimi siwezi chochote. Na hiyo ni sawa sawa na wewe, bila yeye wewe huwezi chochote. Huwezi chochote. Huwezi chochote. Usije ukaona mtumishi ameanguka kwenye dhambi alafu ukaanza kumcheka, ukaanza kumsema. Imekupasa kuomba sana. Kwa nini? Kwa sababu mtumishi wa Mungu akianguka kwenye dhambi, ujue hiyo dhambi haimwendi mtumishi na aliwenda kanisa. Na wewe ni sehemu ya kanisa hilo, ama na wewe ni kanisa, hata kama dhehebu lake na lako tofauti. Si unanielewa? Unachotakiwa ni kuingia kwenye maombi, tena ikibidi ufunge. Kwa nini? Kwa sababu hakuna atakayeshinda jaribu lolote kwa nguvu zake. Hakuna. Na ili uweze kumtazama Yesu katika taabu yako, uweze kumwabudu, uweze kumtukuza, uweze kumsifu katika taabu yako, ni lazima ujue kwamba hata katika hali hii yuko pamoja na mimi. Ndio haonekani, ukitafuta kuona kama yupo, hakuna kinachoonyesha, lakini moyo unakwambia kwa sababu ya neno lake yuko pamoja nami. Bwana Yesu apewe sifa. Isipofika mahali ukajua kwamba yuko pamoja na wewe, rafiki yangu, una uwezo wa kufanya chochote kwa sababu unajua huna msaada. Kitakachokupa ujasiri katika taabu, katika jangwa, ni pale utakapojua kwamba ninao msaada. Ndipo utakapogeuka ukaona giza, lakini ukasema asante Yesu kwa sababu uko pamoja. Ni wangapi ambao katika taabu yao wanajua kwamba Yesu yuko pamoja na wao? Hauwezi kumwabudu Yesu katika roho na kweli wakati wewe mwenyewe una kila kitu. Mboga saba wanasema Pangawe wapi? Pangawe wapi? Pastor, hebu nipe nani ratiba hiyo. Asema kionda, sijui mzavu, sijui nini, yani mpaka tonge, yani matonge, kila tonge mboga yake mara saba. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu nasema utukuzwe Bwana Yesu, kwa sababu umeona mboga saba, Yesu atukuzwe. Je, mboga saba zikiondoka, hata ile moja ikaondoka, utasema Yesu utukuzwe? Nakumbuka kuna wakati tunapita mimi na mke wangu, si kama watoto wangu wanakumbuka, tukaa tunakula uji ule asubuhi, uji ule wa nini? Uji wa mahindi na chumvi.